Yesu mimi wako, mimi wako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ,
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
our Lord and Savior. And all of us, we know one thing.
Na sote tunajua kitu kimoja, Yesu Kristo ndiye tumaini letu.
Jesus Christ is our hope. Jesus Christ is our Savior.
Yesu Kristo ni Mwokozi wetu.
Jesus Christ is our healer.
Yesu Kristo ni mponyaji wetu.
Jesus Christ is our provider.
Yesu Kristo ndiye mtoaji wetu.
Jesus Christ is our master and everything.
Yesu Kristo ndiye mkuu wetu na ni kila kitu kwetu.
You know, nobody who knows the value of our soul.
Unajua hakuna anayejua thamani ya nafsi zetu,
It's only Jesus Christ.
ni Yesu Kristo peke yake.
Nobody can carry your pain.
Hakuna awezaye kubeba maumivu yako, ni Yesu Kristo pekee.
It's only Jesus Christ. Nobody can forgive your sins.
Hakuna awezaye kusamehe dhambi zako.
All the sin that you can commit as a human being.
Dhambi zote unazotenda kama mwanadamu, ni Yesu peke yake
It's only Jesus. He can forgive your iniquity sin.
anaweza akakusamehe dhambi zako za siri.
You can see it. So among the things that most of the children of God,
Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo watoto wengi wa Mungu
they find themselves going through pain,
wanajikuta wakipitia maumivu, wakipitia hali mbalimbali, kuvunjika moyo na kukata tamaa, ni kwa sababu ya kitu kimoja.
going through situation, being disappointed, giving up, is because of one thing. They are more choosing human friend.
Wanachagua zaidi marafiki ambao ni wanadamu.
We have a lot of human friends.
Tuna marafiki wengi ambao ni wanadamu,
That's why you find yourself being betrayed.
ndio maana tunajikuta tunasalitiwa,
You find yourself giving up.
unajikuta unakata tamaa.
But you can see the cause of your giving up, being discouraged,
Lakini unaweza kuona chanzo cha kuvunjika kwako moyo na kukata tamaa
is because of the friend that you have.
ni kwa sababu ya marafiki ulio nao.
Most of human friends are not a good friend to us.
Marafiki wengi ambao ni wanadamu si marafiki wazuri,
Because a human friend, he can change any time.
kwa sababu mwanadamu rafiki anaweza kabadilika wakati wowote.
Human friend, he can betray you anytime.
Mwanadamu rafiki anaweza kakusaliti wakati wowote, iwe umeokoka au hujaokoka.
Whether you are born again or not born again. But why as a Christian
Lakini kwa nini kama Wakristo
we lack to understand this thing?
tunashindwa kuelewa hichi kitu?
The Bible is telling us, my people perish because of the lack of knowledge.
Biblia inatuambia watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
It's very clear.
Iko wazi kabisa, kwa sababu wengi wetu
Because most of us, we like to choose the flame that we are seeing physical.
tunapenda kuchagua marafiki ambao tunawaona kwa macho.
I want to tell you,
Nataka nikwambie,
most of people, they find themselves, they are in crying, disappointed, discouraging, being betrayed because of one thing,
watu wengi wamejikuta wako kwenye kilio, wamevunjwa moyo, wamesalitiwa kwa sababu ya kitu kimoja,
human friends.
marafiki wa kibinadamu.
My dear, are you born again?
Mpendwa, umezaliwa mara ya pili?
If you're born again, God loves you so much.
Kama umezaliwa mara ya pili, Mungu anakupenda sana.
If you're non-born, if you're non-believer,
Kama wewe si mtu uliyeokoka au hujazaliwa mara ya pili, nataka nikukumbushe tena, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
or you're not born again, I want to remind you again, accept Jesus Christ today to be your Lord and Savior. Your life will be at peace.
Maisha yako yatakuwa katika amani.
Okay, let us go there.
Tuendelee.
If you make Jesus to be your truly friend,
Ukimfanya Yesu kuwa rafiki wako kweli kweli, si mwokozi tu, lakini rafiki.
not only Savior, but a friend. If you make Jesus to be your friend,
Ukimfanya Yesu kuwa rafiki yako, kamwe hata kuvunja moyo, hata kuvunja moyo, hata kusaliti, hata kudhalilisha, hawezi kufanya hivyo, kwa sababu Yesu ni rafiki mwema maishani mwetu.
he will never disappoint you. He will never discourage you. He won't betray, he won't embarrass you. He cannot do that because Jesus is a good friend to our life. So if you are more knowing
Kwa hiyo kama unajua zaidi
that friend Jesus is everything, make Jesus to be your friend.
kwamba Yesu ndiye kila kitu, mfanye Yesu kuwa rafiki yako.
If you make Jesus to be your friend, your life will be the beautiful life.
Ukimfanya Yesu kuwa rafiki yako, maisha yako yatakuwa maisha mazuri.
See, now you're a Christian, you are born again, you are very discouraged.
Ona sasa, wewe ni Mkristo, umezaliwa mara ya pili, umevunjika moyo kweli kweli, umekata tamaa.
You give up. See the thing that you are going through.
Hebu angalia hiyo hali unayopitia.
See the friend the way he betray you.
Angalia jinsi marafiki zako walivyokusaliti.
You are going together with him to the church.
Mlikuwa mnaenda pamoja kanisani, lakini ona sasa wamekusaliti.
But see now, he betray you. You shared together business or idea.
Mlikuwa mnashiriki biashara pamoja,
See now, he discouraged you.
ona sasa amekuvunja moyo.
See now, he's not telling you the truth about, he's not telling you the truth about the profit that is getting the business that you are doing together.
Hakukwambia ukweli, hakwambii ukweli katika Faida anayopata katika ile biashara mnayofanya pamoja.
You can see it.
Unaweza kuona.
If you don't want to cry,
Kama hutaki kulia,
make Jesus Christ to be your best friend.
mfanye Yesu Kristo kuwa rafiki yako bora.
If you don't want to be discouraged, make Jesus to be your best friend.
Kama hutaki kuvunjwa moyo, mfanye Yesu kuwa rafiki bora kwako.
If you don't want to be betrayed, make Jesus to be your best friend.
Kama hutaki kusalitiwa, mfanye Yesu kuwa rafiki bora kwako.
If you don't want to be disappointed,
Kama hutaki kuvunjika moyo,
make Jesus to be your best friend.
mfanye Yesu kuwa rafiki bora kwako.
If you don't want to give up, make Jesus to be your best friend.
Kama hutaki kukata tamaa, mfanye Yesu awe rafiki bora kwako.
If you don't want to see enjoy,
Kama hutaki kukosa furaha, mfanye Yesu kuwa rafiki bora kwako.
make Jesus to be your best friend. Because if you make Jesus, it is not only accepting him to be your Lord and Savior.
Kwa sababu ukimfanya Yesu, siko kumpokea tu kuwa Bwana na Mwokozi wako, hiyo haitoshi.
That is not enough. If you accept Jesus Christ to be your Lord and Savior, make sure all human friends, they are disconnected from you.
Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hakikisha marafiki wote wa kibinadamu wametenganishwa nawe, utakuwa salama.
You'll be safe. Let them be just men.
Acha wawe ni watu tu, watu tu, wawe watu tu, lakini umfanye Yesu kuwa mshauri wako, mfanye Yesu kuwa kiongozi wako, mfanye Yesu awe sauti yako, umfanye Yesu kuwa kila kitu.
Just be men. But make Jesus to be your advisor. Make Jesus to be your guide. Make Jesus to be your voice. Make Jesus to be everything. You won't be disappointed.
Kamwe hutavunjwa moyo.
See now, you don't go to church.
Ona sasa, huendi tena kanisani,
You don't go because of your friend betray you.
huendi kwa sababu ya rafiki yako aliyekusaliti.
You can see it now.
Unaweza kuona sasa
You hate even to go to church because of being disappointed
umechukia hata kwenda kanisani kwa sababu umevunjwa moyo na mchungaji, umevunjwa moyo labda mshirika ndani ya kanisa.
with a pastor. You've been disappointed with maybe member in the church. But I want to tell you, if you make Jesus to be your best friend, you won't see human.
Lakini nataka nikwambie, ukimfanya Yesu kuwa rafiki bora kwako, hautawaona wanadamu kamwe.
Never. Your heart will be more for God.
Moyo wako utakuwa zaidi kwa ajili ya Mungu.
So I advise you, this is my advice.
Kwa hiyo nakushauri, huu ni ushauri wangu.
If you want to be happy, if you want to be peaceful, if you want to see the pure love, make Jesus to be your best friend.
Ukitaka kuwa na furaha, ukitaka kuwa na amani, ukitaka kuona upendo thabiti, mfanye Yesu awe rafiki yako bora.
If Jesus, he be your best friend, I'm telling you, there is no way you can see the gap.
Kama Yesu akiwa rafiki bora kwako, nakwambia huwezi kuona kuna nafasi fulani.
Why you are seeing you alone?
Kwa nini unajiona uko mpweke?
Who told you alone?
Nani amekwambia uko peke yako?
Listen one thing. The Bible is telling us, God, he wanted to send him to Egypt
Sikiliza kitu kimoja. Biblia inatuambia amtume kule Misri
to save the people of Israel.
awaokoe wana wa Israeli.
God, he wanted Moses only.
Mungu alimhitaji Musa peke yake, lakini Musa
But Moses, he needed another man so there can be two.
alimhitaji mtu mwingine ili kwamba wawe wawili.
But God, he said, it is not me I call you.
Lakini Mungu akasema, je, si mimi niliyekuita?
It is not me I choose you.
Si mimi niliyekuchagua?
So Moses, he put a lot of excuses.
Kwa hiyo Musa akatoa sababu nyingi.
He said, okay, you have your neighbor there.
Akamwambia, sawa, unaye ndugu yako, una ndugu yako kule,
Yes, you have your brother there. Yes, go. He's Haruni.
nenda naye, ni Haruni.
See what happened on the journey.
Ona kilichotokea safarini.
The same Harun, who was he was desire of Moses.
Haruni yule yule ambaye alikuwa ni chaguo la Musa,
He was the chosen of Moses.
alikuwa ni chaguo la Musa,
Because Harun, it was not the chosen from God.
kwa sababu Haruni hakuwa chaguo la Mungu,
It was Moses who saw the gap.
ni Musa ndiye aliona kuna nafasi,
There's a gap. I mean, something is missing.
kuna kitu kinapungua,
So he needed another human company
ndio maana akahitaji mtu mwingine
to accompany him.
aende pamoja naye.
Don't get it? But to the future, we see what happened.
Lakini kule mbeleni tunaona kilichotokea.
The same Harun, the same Harun, he betrayed Moses.
Haruni yule yule, Haruni yule yule alimsaliti Musa.
My dear, if you're born again, make Jesus to be your best friend.
Mpendwa, kama umezaliwa mara ya pili, mfanye Yesu kuwa rafiki bora kwako, utaishi maisha ya furaha.
You will live a joy life. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Make Jesus to be your best friend.
Mfanye Yesu kuwa rafiki yako bora, hautasalitiwa, hautasalitiwa kamwe.
You won't be betrayed. You won't be betrayed. Never. You won't see being betrayed if you make him to be your best friend.
Hautaona ukisalitiwa ukimfanya kuwa rafiki yako bora.
Even if you go to the church, still make Jesus to be your friend.
Hata kama ukienda kanisani, bado endelea kumfanya Yesu kuwa rafiki yako, hautavunjwa moyo.
You won't be disappointed. Praise God, hallelujah.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I want to tell you, you are a Christian, but if you are non-believer,
Nataka nikwambie, wewe ni Mkristo, lakini kama ni mtu ambaye hujaokoka, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako sasa.
accept Jesus Christ to be your Lord and Savior now. Yes, if you accept Jesus Christ, you will get this knowledge there.
Ukimpokea Yesu Kristo utayakuta haya maarifa ndani, kwa sababu sasa hujazaliwa mara ya pili.
Because now, because you're not born again, so I cannot explain. Yeah, I cannot even guide because one thing I need you to know
Kitu kimoja ambacho nahitaji wewe ukifahamu ni Yesu Kristo
is just Jesus Christ is the Savior of our soul,
ndiye Mwokozi wa nafsi zetu, ni Mwokozi wa nafsi yako.
is the Savior of your soul. Without excuse,
Pasipo sababu au udhuru,
He will forgive all your sin.
atasamehe dhambi zako zote, dhambi zako zote.
All your sin. Those who point your finger, those who condemn you, all the dead sin, Jesus forgives you.
Wanaokunyoshea vidole, wanaokuhukumu, dhambi zako zote Yesu atakusamehe.
But if you're born again, make sure Jesus is your best friend.
Lakini kama umezaliwa mara ya pili, hakikisha Yesu ni rafiki yako bora.
I've seen in my life, after accepting Jesus Christ to be my Lord and Savior, I make him to be my friend only.
Nimeona kwenye maisha yangu baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, nilimfanya yeye pekee kuwa rafiki yangu.
My life, have never experienced to be disappointed.
Maisha yangu sijawahi kuvunjika moyo,
Have never. Always I'm joyful.
wakati wote nina furaha, nina furaha mno.
I'm very joyful always. Why I'm joyful?
Kwa nini nina furaha?
Because I don't feel the gap.
Kwa sababu sioni kupungukiwa.
I've never seen Jesus speaking bad about me.
Sijawahi kumwona Yesu akinisema vibaya, sijawahi kumwona Yesu akinivunja moyo, sijawahi kumwona Yesu akinivunja moyo, sijawahi kumwona Yesu
I've never seen Jesus disappointing me. I've never seen Jesus discouraging me. I've never seen Jesus maybe making me to give up.
akinifanya nikate tamaa.
Always I've seen Jesus encouraging me,
Wakati wote nimemwona Yesu akinitia moyo, akinifundisha, akiniongoza, akiniwekea furaha ya kudumu,
teaching me, guiding me, making me a permanent joy. And always he has been telling me, I love you.
na wakati wote ananiambia kuwa ananipenda, nakupenda, nakupenda, dhambi zako zote zimesamehewa, dhambi zako zimesamehewa.
I love you. I love you. All your sin is forgiven. All your sin is forgiven. So I've never experienced to be disappointed since the day I accept him to be my Lord and Savior, after learning about knowing his beauty.
Kwa hiyo sijawahi kuvunjwa moyo tangu nilipompokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wangu, baada ya kujifunza kujua uzuri wake.
Now the life is beautiful.
Sasa maisha ni mazuri.
Why the beautiful?
Kwa nini yamekuwa mazuri?
Because peace is permanent peace in me.
Kwa sababu amani ni amani ya kudumu kwangu.
Since the day I accept him to be my Lord and Savior, I've seen him telling me one word.
Tangu nilipompokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu, nimekuwa nikimwona akiniambia neno moja tu, nakupenda sana, nimesamehe dhambi zako zote,
I love you so much. I forgive all your sin. I forgive all your sin.
nimesamehe dhambi zako zote, niko pamoja nawe.
I am with you. Always. So the same, that's why I'm advising you.
Ndivyo ambavyo pia nakushauri.
What he said, Jesus.
Anasemaje Yesu?
Jesus, he wants you to be his friend.
Yesu anataka wewe uwe rafiki yake.
What he said.
Anasema,
The Bible is clear.
Biblia iko wazi kabisa katika kitabu cha Yohana sura ya 15
In the book of John, chapter 15, verse 15 up to 16.
mstari wa 15 hadi wa 16. Anasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
You can see it. So meaning, if you make Jesus to be your friend, you cannot be a slave of pain.
Kwa hiyo maana yake, ukimfanya Yesu kuwa rafiki yako, hauwezi kuwa mtumwa wa maumivu.
You cannot be a slave of giving up.
Hautakuwa mtumwa wa kukata tamaa.
You cannot be a slave of the nonsense noise.
Hautakuwa mtumwa wa kelele zisizo na maana.
You cannot be a slave of being condemned by people.
Hauwezi kuwa mtumwa wa kuhukumiwa na watu.
Do you get it? But the problem, why you are complaining, some of you don't go to church.
Lakini tatizo, kwa nini unalalamika? Baadhi yenu hamwendi kanisani, mmevunjika moyo.
You are discouraged. That is your foolishness.
Huo ndio upumbavu wako.
It's your foolishness.
Ni upumbavu wako.
Yes. If you make a man to be your friend, he will disappoint you.
Ukimfanya mtu awe rafiki yako, atakuvunja moyo.
But if you make Jesus to be your friend, he won't disappoint you.
Lakini ukimfanya Yesu awe rafiki yako, kamwe hatakuvunja moyo.
Never and ever.
Kamwe.
Look, you are a slave of all the pain, year up to year.
Umekuwa mtumwa wa maumivu yote, miaka kwa miaka,
Slave of all the pain, year up to year.
mtumwa wa maumivu miaka kwa miaka.
Now you don't go even to the church.
Sasa uendi tena kanisani,
It's because you make man to be your friend,
ni kwa sababu ulimfanya mwanadamu kuwa rafiki yako, sio Yesu Kristo.
not Jesus Christ. Turn your heart.
Badilisha moyo wako, mfanye Yesu kuwa rafiki bora kwako.
Make Jesus to be your best friend. Go to the church, worship him.
Nenda kanisani, mwabudu.
Don't look what people are saying.
Usiangalie wanachosema watu, usiangalie tabia za watu.
Don't look at the character of others. By the way, church is not for the perfect people.
Kanisa sio mahali pa watu wakamilifu.
No, church is for the place of sinner.
Hapana, kanisa ni mahali pa watu wenye dhambi. Maana yake wanaenda pale kujifunza namna ya kutoka kwenye dhambi zao, wanaenda kujifunza
Meaning they are going there to learn how to come out from their sins. They are going there to learn. You get it? About God.
kwa habari za Mungu.
Perfect people They don't want God.
Wakamilifu Hawamuhitaji Mungu.
For what?
Kwa ajili ya nini?
They are perfect.
Wao ni wakamilifu.
So they don't need anything. Perfect meaning you don't need anything.
Ukamilifu manake huhitaji chochote.
But the church is for the sinner.
Lakini kanisa ni kwa ajili ya watenda dhambi.
It's for the sinner. They are going there to learn how to come out from sins.
Ni kwa ajili ya watu wenye dhambi. Wanaenda pale kujifunza namna ya kutoka dhambini.
They are going to learn there to repent their sin.
Wanaenda kujifunza kutubu dhambi zao.
Praise God, hallelujah. Learn and make Jesus to be your best friend.
Jifunza na umfanye Yesu kuwa rafiki bora.
The best choice that you can have now is Jesus to be your best friend.
Chaguo bora unaloweza kuwa nalo sasa ni Yesu kuwa rafiki yako bora.
Continue to read, my son. What he said?
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Do you get it? Yes. Said, I cannot make you a slave.
Anasema siwafanyi kuwa watumwa.
I won't make you a slave.
Siwafanyi kuwa watumwa.
You are not a slave.
Ninyi sio watumwa.
But you are a slave because you have inner relationship with a human. So I want to advise you.
Kwa hiyo nataka nikushauri.
As I am me.
Kama nilivyo mimi, sina rafiki.
I don't have a friend. Because I know I don't want to be betrayed.
Kwa sababu najua sitaki kusalitiwa.
I don't want to be disappointed.
Sitaki kuvunjwa moyo.
I don't want to give up.
Sitaki kukata
If you want to have the permanent joy, make Jesus to be your best friend.
Ukitaka kuwa na furaha ya kudumu, umfanye Yesu kuwa rafiki bora kwako.
If you want to have the permanent joy,
Ukitaka kuwa na furaha ya kudumu, amani ya kudumu, upendo wa kudumu, umfanye Yesu kuwa rafiki yako bora.
permanent peace, permanent love, make Jesus to be your best friend. You won't experience all those pain.
Hautapitia maumivu.
So don't complain.
Kwa hiyo usilalamike.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
It's for the sake of your soul,
Ni kwa ajili ya faida ya nafsi yako, moyo wako na roho yako.
your heart, and your spirit. So God love you so much.
Kwa hiyo Mungu anakupenda sana.
Make Jesus to be your best friend.
Mfanye Yesu kuwa rafiki yako bora.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.